Kabla ya kutangaza matokeo, nataka nitoe neno moja la ufahamu. Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi na Ajira ndio ina jukumu la kusimamia uchaguzi na kutangaza matokeo ya uchaguzi kwa mujibu wa sheria za nchi yetu, Labor Institution Act, sheria ya taasisi za kazi. Na swala hili linasimamiwa chini ya Kamishna wa Kazi Msaidizi, Industrial Relations, mahusiano mahala pa kazi. Kwa mantiki hiyo basi, uchaguzi huu umeendeshwa kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Ndugu wajumbe, naomba nichukue nafasi hii kumpa mwenyekiti, kabla sijatangaza matokeo, mwenyekiti wa uchaguzi kutukumbusha nafasi zilizokuwa zinagombewa kwa siku ya leo kabla tujatangaza sasa washindi wa nafasi hizo. Karibu mwenyekiti.
Karibuni tena na poleni. Tulikuwa na nafasi ya wajumbe ambao walikuwa ni wagombea wako 12 na watahitajika watano kwa mujibu wa katiba, lakini tulikuwa na nafasi ya naibu katibu mkuu ambapo mgombea alijitokeza mmoja, amepigiwa kura vile vile. Tukawa na nafasi ya katibu mkuu ambapo mgombea amejitokeza mmoja na amepigiwa kura, lakini pia tulikuwa na nafasi ya makamu mwenyekiti, mgombea mmoja amepigiwa kura, lakini pia tulikuwa na nafasi ya mwenyekiti ambao waliokuwa wanachuana ni wagombea wawili ambao pia nao wamepigiwa kura. Hizo ndo nafasi zetu ambazo tunazo kwa mujibu wa katiba ya chama. Na baada ya kusema hayo, nimkaribishe Mheshimiwa mgeni rasmi kwa ajili ya kutangaza matokeo kwa mujibu wa kura zetu tulizopiga.
Shukrani. Ndugu wajumbe, matokeo ya uchaguzi yanazingatia idadi ya wajumbe waliosaini kitabu cha mahudhurio asubuhi, roko. Kwa taarifa ambazo tulizipata kwenye roko, tulikuwa na wajumbe 106. Hii maana yake ni nini? Wajumbe wako 106, lakini tunaangalia akidi mpaka zoezi la uchaguzi linafanyika kwa kila nafasi kulikuwa na wajumbe wangapi ambao walipiga kura. Ndugu wajumbe, bila kupoteza muda nitaanza na nafasi ya wajumbe. Wajumbe tulikuwa nao 12, lakini tulitakiwa tuwe na washindi watano. Ndugu mwenyekiti na meza yako, naomba niwatangaze washindi kwa kura zilizopigwa. Wajumbe, namtangaza Asman Saidi Nasri kwamba ameshinda ujumbe kwa kura 53. Namtangaza ndugu Yusuf Mboge kwamba ameshinda ujumbe kwa kura 61. Namtangaza ndugu Halfan Mahela kwamba ameshinda ujumbe kwa kura 70. Namtangaza ndugu Sale Agostino Madenge ameshinda ujumbe kwa kura 59. Namtangaza ndugu Mohamed Hicha mjumbe kwamba ameshinda kwa kura 54. Ndugu wajumbe, nakuja nafasi nyingine ambayo ilikuwa ni ya katibu mkuu. Nafasi hii kura zilizopigwa ni 93, kura zilizoharibika ni 1, samani, kura zilizopigwa 97, kura zilizoharibika 1, kura za kukataliwa 3, kura za ndio 93. Nichukue nafasi hii kumtangaza kaka Gerson Wimile kwamba ameshinda nafasi ya katibu mkuu. Ndugu wajumbe, tulikuwa na nafasi ya makamu mwenyekiti ndugu Godson Alan Mosi. Kura zilizopigwa 96, kura zilizoharibika 0, kura za kukataliwa au hapana 4, kura alizopigiwa 92. Namtangaza ndugu Godson Alan Mosi kuwa makamu mwenyekiti. Naibu katibu ndugu Dickson Kangambili. Kura zilizopigwa 93, kura zilizoharibika 1, kura alizopata ndugu mjumbe 92. Namtangaza ndugu Dickson Kangambili kuwa naibu katibu wa chama CHAWAMATA.
Mama Visha
Kwenye nafasi ya mwenyekiti tulikuwa na majina mawili, ndugu Nuhu Mgodoka na ndugu Jafari Mbwana. Ndugu wajumbe, tulikuwa na nafasi ya makamu mwenyekiti za mwenyekiti samani. Kura zilizopigwa ni kura 90. Kura zilizoharibika kura 2. Ndugu Nuhu Mgodoka amepata kura 77. Ndugu Jafari Mbwana amepata kura 11. Naomba nichukue nafasi hii kumtangaza ndugu Nuhu Mgodoka kwamba ameshinda nafasi ya mwenyekiti wa CHAWAMATA. Ndugu wajumbe, kufikia wakati huu tunatamatisha matokeo ya uchaguzi kwa upande wa meza kuu. Kwa upande wetu wajumbe na wagombea, kama kuna yeyote ambaye ataona kuna walakini au dosari kwenye uchaguzi huu, sheria zinaruhusu mtu kufanya rufaa ndani ya siku 30 kuanzia sasa. Naomba kuwakilisha. Shukrani sana ndugu washindi. Hii ndio safu, ndugu wajumbe wa CHAWAMATA, hii ndio safu yenu mpya ya uongozi, nadhani mmeiona. Kwa hiyo kama kuna maswali ya kiutendaji, maswali ya kifedha na yote yatokana nayo, hiyo ndio safu sasa. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, upande wetu sisi meza kuu, especially upande wa ofisi ya kamishna wa kazi, tumefika tamati. Naomba nirudishe kijiti hiki kwa mwenyekiti.